Hii ni angusho ya neno lako. Ulisema kwenda kuhubiri Injili kote duniani, na hata Baba atakayeamini abatizwe katika jina lako Yesu Kristo wataokolewa. Asante Bwana Yesu kwa asubuhi hii, tunajipeana mkononi mwako katika jina lako. Hebu mhudumu mwenye atakayesoma neno lako umuongoze na hata ukanyenyekee chini ya uongozi wako Bwana. Tumeomba haya machache na ni katika jina takatifu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Acha tusome Biblia. Ĩno ĩ kĩruru-inĩ mũno kana nĩ kĩega?
Nĩ njega.
In the book, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wake 16. 16 tutasoma aya yake 23. And when they had laid many stripes upon them, they cast them into the prison, charging the jailers to keep them safely. Who having received such as charge, thrust them into the inner prison and made their feet fast in the stock. At midnight, Paul and Silas prayed and sang, praising unto God, and the prisoner heard them. And suddenly there was a great earthquake, so that the foundation of the prison are shaken, and immediately all the doors are open, and every one's bound are loosed. And the keeper of the prison, waking out of his sleep and seeing the prison door open, he drew out his sword and would have been fled. But Paul cried with a loud voice, saying, "Do thyself no harm, for we are all here."
Amen.
Then he called for a light and sprang in and came trembling and fell down before Paul and Silas, and brought them out and said, "Sirs, what must I do to be saved?" And they said, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved and their house." And they speak unto him the word of the Lord, and to all that are in his house. And he took them the same hour of the night, and washed their stripes, and was baptized, he and his all straight away. And when they had brought them into his house, he set meat before them, and rejoicing, believed in God with all his house. Wacha tuombe.
Amen.
Bwana Mungu, tumesoma neno lako ambalo Mungu wetu ni swali wakati wote liliulizwa Mungu wetu na wale walilolisikia neno lako. Jibu lote la wale waliuliza, Mungu wetu walikuwa wanaamuriwa na watumishi wako ambao ni Roho wako Mtakatifu, ati ya kwamba waamini Bwana Yesu Kristo ili waokolewe na wabatizwe Mungu wetu kwa ajili ya toba na kwa ajili ya dhambi zao.
Amen. Amen.
Mungu wetu, moja kwa moja wanabatizwa wale wote wametubu na wale ambao wamekubali wewe uwe mwokozi wa maisha yao. Neno lako bado linaendelea, kwa maana Mungu wetu ulisema ni lazima lihubiriwe ulimwengu wote kwa kila kiumbe, na atakayesikia na amini ataokoka.
Amen.
Hilo ni neno lako Mungu wetu, na ni lazima litimie, kwa sababu ulisema mbingu na nchi zitapita, lakini neno lako halitapita.
Amen. Amen.
Kwa hivyo Mungu wetu, maana ulisema wote Mungu wetu wabishe watafunguliwa, na Mungu wetu wale waombao watapewa.
Amen.
Na Mungu wetu kasema, Mungu wetu, kama sisi ni waovu, tunajua kuwapa watoto wetu vipawa vilivyo bora. Je, na Baba yetu aliye mbinguni si ni zaidi? Atazidi kuwapa Roho Mtakatifu wale ambao wanamuomba.
Amen.
Kwa hivyo msaidie awe muombaji na Mungu wetu, ili na wewe umpatie uzima wa milele ambao ni Roho wako. Kwa hivyo sasa, Mungu wetu, jina lako litukuzwe, maana hatukujua kama tutakuwa mahali hapa. Na tunaomba tukiamini umesikia maombi yetu, katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Kwa maana wewe umeamini wewe kwa kinywa chako, kutoka hapa sasa ujue ni kwenda kumlilia Mungu na kuishi maisha ambayo inalingana na toba na kujiepusha na mambo ambayo ni chukizo mbele ya macho yako, na uwe mwenye kutii neno la Mungu kama vile tumetafanya kama huyu askari alivyofanya, alivyokubali, alibatizwa usiku ule ule ule, na wewe tunakubatiza saa ile ile ambayo umekubali.
Amen.
Bwana
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe.
umeamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, umekubali kuacha yote.
Amen.
Tuombeni.
Amen.
Bwana Yesu Kristo huyu amekubali ati ya kwamba anakubali wewe uwe mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Tunamkabidhi mikononi mwako. Wewe uliyenenea moyo wake, Mungu wetu, zidi kumshika na mkono wako, maana aweze kutembea na wewe.
Amen.
Hatuwezi kuita, wewe ndiye unaita.
Hallelujah.
Hatuwezi kuhubiri, wewe ndiye unahubiri. Mungu wetu, kutoka uamuzi wa moyo wake ati anataka kubatizwa katika jina lako ili apate msamaha wa dhambi. Mungu wetu, hilo ni neno lako, ulisema atakayesikia na kuamini abatizwa ataokoka.
Hallelujah. Mm. Mm.
Sasa mimi nafanya kama vile ilivyoagizwa ati ya kwamba wote watakaoamini Mungu wetu tuwabatize katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, na wao watapewa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hivyo mpokee Mungu wetu. Mimi nao pafanya kazi ya ndani na wewe ufanye mimi nafanya ya nje na wewe ufanye ya ndani.
Amen.
Na tunaamini ya kwamba umesikia maombi yetu, na wewe Bwana, kwa sababu ulijua siku ya leo jile.
Amen.
Sasa Mungu wetu, kama vile wale waliokutana na Paulo.